Somo letu ni sehemu ya tano, sehemu ya sita ya somo letu, sehemu ya sita ya somo letu ambalo lina kichwa kinasema jifunze njia za majibu. Jifunze njia za majibu ya Mungu kwa mwombaji. Na pale chini andika ndoto. Andika ndoto. Andika ndoto. Kumbuka ili somo nimekuwa nikigusia, tumekuwa tukitembea, tulianza kwenye sauti na kugusia mambo ya muhimu sana kwenye masuala ya majibu, kwenye masuala ya sauti ya Mungu, kwenye swala ya vitu vinavyofanana namna hii kukusaidia pia unapoendelea pambana, unapoendelea kuomba. Na Yesu alisisitiza sana habari ya maombi, na msisitizo mkubwa sana ulikuwa kuomba. Na kama kuna kuomba, maanake kuna majibu. Haleluya. Kama kuna maombi, kuna nini? Kuna majibu. Maana kichwa cha somo ni kile kile, lakini sehemu ya tano, lakini mbadilika pale chini, andika kwenye mabano, andika ndoto. Jifunze njia za majibu ya Mungu kwa mwombaji. Jifunze njia za majibu. Haijaandikwa ya majibu kwa sababu haiko moja, zimeandikwa za kwa sababu ni nyingi. Sawa mpendwa wangu. Na katika masomo haya nagusia vitu vya msingi, sigusi kila kitu, siwezi kufundisha kila kitu kule ndani. Nagusia vitu vya msingi vya kukusaidia unapoendelea kusonga mbele. Andika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 40 mstari wa 5, habari ya Yusufu akiwa gerezani na habari ya watu wawili, wapishi wawili, wahudumu wawili wa mfalme. Ndio habari tunaenda kuitazama. Tuko pamoja? Biblia inasema hawa ni viongozi wa wapishi wawili. Wapishi wawili. Mimi nimeanzia tu mstari wa 5 kwa sababu tusipitie mistari mingi sana, hata kama nyumbani unatakiwa kaisome. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Kiongozi anayehusika na masuala ya vinywaji kwenye utawala, kwenye nyumba ya mfalme, kwa ajili ya mfalme. Lakini mtu wa pili alikuwa ni mpikaji, kiongozi wa kupika chakula. Maana wapishi hawi mmoja kwa mfalme, wanakuwa wengi. Kiongozi wao wote wawili wakaota ndoto. Wote wawili wakaota ndoto. Biblia inasema hivi, Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akasema, mbona nyuso zenu zimekunjamana? Hawa walikuwa ni viongozi, hawakuwa wapishi wa kawaida. Haleluya. Nimeweka msisitizo ili uweze kuanza kuelewa, vinginevyo unaweza usielewe msisitizo, maana narudi baadaye huku tena. Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kufasiri. Manake ndoto iliachilia msukumo mkubwa ndani yao kiasi ya kwamba walikuwa mioyo yao haijatulia, yani kuachilia tahadhari. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu. Kuna kiulizo pale, tafadhalini mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia. Mnyweshaji mkuu hakuwa mtu wa kawaida. Mnyweshaji mkuu maana alikuwa kiongozi wa mvinyo, kiongozi wa vinywaji.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na tazama, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa ulikuwa kana unamea. Nafikiri kuna makosa ya kuandika. Kama unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva. Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu nikazikamua katika kikombe cha mfalme, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Mstari wa 12. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Maana baada ya siku tatu Farao akainua kichwa chake, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Mstari wa 14. Ila unikumbuke mimi. Sasa angalia ule mstari wa 16. Mimi nimeruka niko mstari wa 16. Mkuu wa waokaji, nataka kuona neno pale, mkuu wa waokaji, mkuu wa nani? Wa waokaji. Alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, zilikuwa nyungo tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa mfalme, kazi ya mwokaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesoma hizo ndoto mbili makusudi kabisa, na nimeanzia mkuu, mkuu, mkuu. Na wewe ambaye tulianza pamoja hili somo unakumbuka limebeba na kitabu cha Hesabu ile sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7, ambao Biblia inasema, anasema akiwepo nabii katikati yenu, akiweko nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa ndoto na kwa maono. Ile Hesabu 12 ule mstari wa 6 na wa 7. Kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Pale chini ameeleza, sivyo kwa ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Bwana anazungumza na watu kwa njia ya ndoto. Ndoto ni moja ya njia ya Mungu ya kuzungumza na watu. Ndoto ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Ndoto ni sauti ya Mungu kwa mtu, ambayo ndani yake imebeba ujumbe tofauti tofauti. Ndoto ni sauti ya Mungu ambayo ndani yake imebeba ujumbe tofauti tofauti kule ndani. Kwa inaweza ikabeba unabii, inaweza ikabeba maelekezo, inaweza ikabeba uponyaji. Yako mambo mengi kule ndani ambayo yanabebwa ndani ya ule ujumbe. Kwa hiyo imebeba ujumbe tofauti tofauti. Andika hivyo hivyo, kwa sababu utakapofika mahali utaanza kushindwa kuelewa kwa nini ndoto imebeba ujumbe, ni sauti ya Mungu ya namna gani? Kwa sababu ikiitwa ndoto maana yake ni kibebeo ambacho kinabeba sauti ya Mungu.
Ndani yake, maana ni sauti ya Mungu ambayo ndani yake kuna vitu vingine vinaweza vikabebwa pamoja. Tunapozungumzia habari ya ndoto, vipo vyanzo vinavyoweza kusababisha ndoto, vipo vyanzo vinavyoweza kusababisha ndoto ikatokea au Mungu akaleta ndoto kwa mtu. Zipo sababu kwenye maisha yako, kwenye maeneo ulionayo, inayoweza kusababisha ndoto ije kwa Mungu. Vipo vyanzo vingi vinavyoweza kusababisha ndoto ya Mungu ije kwako, au sauti ya Mungu kwa njia ya ndoto ije kwako. Lakini vipo vyanzo ambavyo vinaweza kusababisha ndoto ya kipepo ije kwako. Vipo vyanzo vinavyoweza kusababisha ndoto ya kipepo iingie ndani ya mtu, au mtu aipokee ndoto ya kipepo ambayo ndani yake imebeba sauti ya kipepo na mambo ya kipepo. Andika, sauti ya kipepo na mambo ya kipepo. Ndoto. Kuna mazingira ukiyatengeneza yanaweza kusababisha ndoto ya kipepo ije, na ndoto ya kipepo inapokuja imebeba mambo ndani yake ya kipepo. Mambo ya kipepo. Wakati na kuendelea kujengea kamsingi kadogo kwenye somo hili, Mungu akusaidie kuelewa, kwa sababu hili jambo au ajili na wahusu sana, hasa wewe Mkristo, nakuhusu sana hili somo, kwa sababu kuna wakati mnapata mashambulio kwenye ulimwengu wa roho, mnafikiri kwamba ni shetani ametuma mishale, kumbe shetani ametumia mazingira ulionayo, amekushambulia kwa njia ya ndoto. Ulipopokea, umetengeneza mazingira ya ndoto, ilipoingia ndoto ilibeba na mambo mengine ya kipepo yakaingia ndani yake. Na nitaeleza kwa nini zipo sababu shetani anatumia njia hii, na kwa nini Mungu zipo sababu anatumia ndoto kama sehemu ya kupelekea ujumbe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibibilia Mungu aliweka ndoto kama sehemu ya huduma yake. Mungu aliweka ndoto kama sehemu ya huduma yake maalum. Aliweka ndoto kama sehemu ya huduma maalum, ambao walikuwepo watu waliozaliwa kwa ajili yao, waliotengwa kwa ajili ya ndoto, waliotengwa kwa ajili ya kitu hicho. Kwa ni huduma maalum, huduma special. Twende tugusie kidogo kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza na wa 5. Twende hapo mama mtumishi. Sura ya 13 mstari wa kwanza na wa 5. Ndio. Simama kwanza. Biblia inasema kukitokea nabii au mtu ambaye yuko special kwa ajili ya ndoto. Anaposema nabii, maana kuna watu wana huduma special kwa ajili ya ndoto tu. Ni special. Aha. Mm. Mhm. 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 Okay. Sema kwanza hapo. Anasema Ile ndoto huyo mtu aliyeitwa kwa ajili ya utumishi wa ndoto niliyemwita, ndani yake zikatoka ishara sawasawa na hiyo ndoto, au huyo mtu atakaye aliye kwa ajili ya ndoto akatoa ishara ambazo amezitoa ndani ya ndoto na zikatimia na kufanya miujiza. Lakini ametoa wapi? Ndani ya nani? Ya ndoto. Tuko pamoja? Haleluya. Biblia haijasema ameomba, haijasema sio, ametoa ndani ya ndoto. Zimetoka ishara na ajabu ndani ya ndoto. Endelea pale chini. Aha. Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay. Inatosha. Ameniambia vitu viwili. Jambo la kwanza ameniambia kuna mtu special ambaye Mungu anamtumia kwa ajili ya ndoto, na zile ndoto anaweza kufanya ishara na maajabu, na zile ishara na maajabu zinatakiwa zimkiri Yesu na washawishi watu wamwelekee Mungu. Tuko pamoja? Lakini mtu wa pili pia anaweza akaota ndoto, ndani yake ikatoka ishara na maajabu na akawavuta mwende kwenye miungu. Maana yake hata miungu ina watu special ambao inaweza wameitwa kwa utumishi wa ndoto. Ndani ya ndoto zao wana uwezo wa kutoa ishara na miujiza na kuwapotosha watu, yani watu kuwatoa kwa Mungu na kuwapeleka kwa shetani. Haleluya. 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 Ndoto ni kibebeo. Ndoto ni kibebeo. Ndoto ni kibebeo cha ajabu sana. Usiangalie tu kama sauti, lakini ndoto ni kibebeo ambacho kina uwezo wa kubeba kule ndani nguvu za shetani, kina uwezo wa kubeba nguvu za Mungu, ina uwezo wa kubeba uponyaji kule ndani, na ina uwezo wa kubeba uharibifu kule ndani. Ina uwezo wa kubeba uponyaji na inaweza kubeba magonjwa. Ni kibebeo. Kabla sijakwambia vyanzo, nimeona bora niseme na wewe kwa jinsi hii kwamba inawezekana ukaitazama ndoto kwa jinsi ya kawaida. Ni rahisi kusema ndoto nimeota nimeisahau, kwa hiyo ukajua ya shetani ya Mungu itajuaga yenyewe. Lakini ile ndoto kama imefanikiwa kuingia ndani yako, kama ni ya shetani, manake imebeba vitu vya shetani na viko ndani yako. Inaweza kabisa ukaota ndoto na ukasahau, lakini haimaanishi ile ndoto ilipoingia ndani yako ilikuacha patupu. Maana ndani yake ilibeba ujumbe, au ilibeba ile nguvu ya giza, au ilibeba magonjwa ambayo na wenyewe umesahau kwamba kuna magonjwa ndani yake alikuja. Kwa inapokuja baadaye nini kinatokea? Unashangaa magonjwa yanaanza kuinuka moja baada ya jingine, lakini yale magonjwa yalibebwa kwenye ndoto na yakaingia ndani yako. Inaanza kazi ya kukemea na kuchomoa moja baada ya nyingine. Kabla haujamaliza kuchomoa na ghafla mazingira yako hayajatengenezwa, ukaota tena ndoto ukasahau. Shetani akaipitisha ndoto yake, ghafla akaleta magonjwa mengine. Lakini shetani amekuwa akitumia maelfu ya miaka ndoto kama silaha ya kuwapigia watu wanaomcha Mungu. Shetani anatumia ndoto kama silaha ya kumpigia watu wa Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawayatiagi moyoni. Wana kauzembe, kuna kaukiritimba fulani hivi, labda yasijakawa maneno yangu. Watu angalie Bwana anasemaje.
Sikia kweli kabisa, sisi tuna ukiritimba kweli. Kweli kweli kweli. Isaya 41. Tuona. Isaya 42. Isaya 42. Isaya 42 kuanzia mstari wa 8, wa 18. Tuko pamoja? Asa, sikieni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Kuna kiulizo pale. Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumae? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Haleluya. Angalia pale chini anasema hivi. Mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Utasema kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tunawaotea ndoto watu tunaziacha. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu, hatuna haja ya kuhangaika kama hawa wenzetu walivyokuwa wanahangaika. Hatuna haja, sisi tumeota ndoto, okay, sawa, fine. Nimeota ndoto imetosha, nimeota ndoto imetosha, nimeota ndoto, nimemuotea fulani ndoto najua, nimemuotea fulani ndoto najua, nimemuotea fulani ndoto, uijui, unaendelea na kazi zako. Unaweza kukaa wiki nzima alafu unaambia unajua mimi nilikuoteaga ndoto, pasipo kujua hiyo ndoto ina maana gani. Pasipo kujua hiyo ndoto ina maana gani. Lakini ndoto inapokuja kwa ajili ya mtu, imebeba vitu ndani kwa ajili ya mtu. Haleluya. Haleluya. Ndoto inapokuja ndoto ya mtu kwako, maanake ndoto ina kusudi. Sasa nilipokuwa nasoma ile mistari nilikusomea kabisa, sema mkuu, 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 mkuu. Na katika Agano la Kale tunaona kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, naye utumishi wake ulikuwa ni utumishi wa ndoto na maono. Haleluya. Alikuwa ni nabii, kama wengine alikuwa hajui. Danieli alikuwa ni nabii, naye ni miongoni mwa manabii. Danieli ni miongoni mwa manabii. Nabii Danieli utumishi wake ulikuwa ni ndoto, maono kwa sehemu, kwa ajili ya majibu. Lakini kuna mtu mmoja ambaye pia alikuwa ni mtumishi, alitumika na Mungu kwa sauti na maono, anaitwa Ezekieli, Nabii Ezekieli, katika manabii wakuu. Kwa nini nasema hivi? Nimesema neno lile mkuu lina maana. Lile neno mkuu lina maana. Inapokuja ndoto haiji kwa sababu ya ndoto, inakuja kwa sababu kuna ujumbe muhimu sana umekuja kutoka kwa Mungu. Kwa ndoto ni ujumbe muhimu sana. Njia ya ndoto ni sehemu special sana. Ndio maana unaweza ukaona jumbe zilizokuja kwa njia ya ndoto kwenye Biblia ni jumbe ambazo zingine mambo mengine bado hayajatokea. Mengine walio miaka 400 iliyopita, miaka 500, miaka 100 ngapi yanatokea saa hizi kwetu. Haleluya. Ndoto za kina Danieli. Yesu alipokuja alianza kuhubiri Injili akitoa mengine maneno kwenye ndoto za Danieli. Kuna mambo mengine tunayasubiria. Nimesema neno mkuu, mkuu, mkuu ina maana. Tofautisha ile nafasi ya maono niliyokuambia. Hii ndoto ya maono, hii kwenye ndoto inapokuja, inakuja kutokana na nafasi Mungu aliyokuweka kubwa duniani. Kuna cheo kiko ndani yako kikubwa. Ile nyingine nisema utakatifu na ukaribu na Mungu. Sasa hii haiangalii ule ukaribu, lakini ukuu wa Mungu, yani cheo. Haleluya. Cheo. Cheo. Daniel alikuwa ni miongoni mwenye cheo Babel kikubwa. Sasa hawa ni miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi wanapendaga kuzipuuza sana. Nimeota, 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 nimeota.
Ngoja tuanzie namna hii, tuanzie ile hii ndoto ya Mungu, ndoto ya Mungu, ndoto ya Mungu. Tuanzie ndoto ya Mungu. Sababu za ndoto ya Mungu. Sababu namba moja nimetoka kugusia hapa kwamba ndoto inakuja kwa sababu ya nafasi ya cheo katika dunia hii wewe ambacho Mungu ameachilia kwako, cheo au ulichopewa na watu. Unaweza kupewa cheo na watu, unaweza kupewa na Mungu, lakini uko juu ya watu wa Mungu. Kwa ndoto kuja haiangalii, inaangalia cheo, inaangalia cheo, inaangalia cheo. Hiyo sababu ya kwanza, inaangalia cheo, inaangalia cheo, inaangalia cheo. Cheo, cheo ulicho nacho. Lakini sababu ya pili, ndoto ya Mungu kuja. Sababu ya pili, ndoto ya Mungu kuja ni kwa sababu mazingira ulionayo umeandaa kwa ajili ya Mungu. Mazingira ulionayo umeandaa kwa ajili ya Mungu au umeyatakasa. Umeandaa kwa ajili ya Mungu au umeyatakasa, ili Mungu apate nafasi ya kusema na wewe. Ili Mungu apate nafasi ya kusema na wewe. Ili Mungu apate nafasi ya kusema na wewe. Na Mungu anapokuja analeta ndoto kwako, lengo lake kubwa ni kwamba wewe usikie, wengine wasisikie. Wewe uelewe, wengine wasielewe. Au na wewe mwenyewe usielewe, upeleke kwa wanaoelewa. Narudia tena. Mungu ametazama mazingira ulio nayo, adui anafuatilia sauti ya Mungu ndani yako au maono. Amegundua umeandaa mazingira mazuri, ni kweli, lakini yupo adui anayevizia sauti ya Mungu ndani yako, anayetaka kujua kinachoendelea kwako, anayetaka kukuangusha kwa sababu wewe ni mcha Mungu, kwa kutumia sauti ambayo anaona viashiria vya Mungu kwako. Kwa hiyo Mungu anapogundua namna hii hawezi kusema tena kwa sauti au kwa njia ya maono ambayo na adui anaweza kung'amua. Kwa Mungu anarudi kwenye ndoto ambako adui hawezi kung'amua, ambayo yamkini hata wewe mwenyewe unaweza usijue tafsiri yake, lakini anaweka msisitizo ndani yako ili upeleke kwa tafsiri wa ndoto, ili hilo jambo iwe siri yako na Mungu wako. Utasema kwa nini? Ili umshinde adui yako. Watu wengi hawajui kwamba njia Mungu anazotumia ndoto anataka kukusaidia umshinde adui yako. Na ndio maana usisimulie ndoto kama umbea, usigawe ndoto kama ubuyu. Unapoona umeota ndoto, nenda kwa Mungu. Mungu anaweza asikupe tafsiri, lakini ukimwambia Mungu, naomba niambie ni nani anaweza kunitafsiria ndoto, Mungu atakutuma direct kwake. Watu wengi wanataka kumwambia kila mtu ndoto tafsiri ndoto. Ndoto sio kila mtu anaweza kuitafsiri ndoto. Ndoto ndani yake imebeba ujumbe zaidi ya mmoja. Kwa sio kila mtu anaweza kutafsiri. Sio kila mtu anaweza kutafsiri. Lazima mwambie Mungu. Mungu anaweza kunyima tafsiri. Sikiliza kwa makini. Ya ndoto uliyoiota. Lakini ukimwambia Mungu nionyeshe ni nani ambaye anaweza kutafsiri, anaweza kukuambia akakutafsiria. Kutana na watu wa namna hiyo mimi, ambao Mungu aliwatuma. Walipokuwa wakiomba, alikuwa ni waombaji, omba, omba, kaanza kuota ndoto, anaota ndoto, anaota, haelewi. Lakini alipofika mahali akaanza kumuuliza Mungu, maana ile Mungu nitafsirie, Mungu nitafsirie. Sasa Mungu amekupa, amesema mwenyewe, afu aanze tena kutafsiri mwenyewe. Sasa angetafsiri mapema. Kwa usijichoshe kumwambia Mungu nitafsirie ndoto. Haleluya. Mungu nitafsirie, nitafsirie, nitafsirie. No, no, no. Hawezi kufanya kazi hiyo. Ameshakwambia. Huwa arudiage makosa. Wewe unatakiwa umwambie Mungu ni nani uliyemwandaa ambaye anaweza kutafsiri, kufasiri hii ndoto. Atakwambia ni fulani. Hilo ndio jambo la ajabu sana.
Na watu wengi wanakwama kwa sababu wanataka wao wenyewe. Unajua, ngoja niseme namna hii. Wakristo wengi sana baada ya kuokoka kuna tuzambi fulani ambapo hawataki watu wengine wajue. Kwa hiyo wanapomsogelea Mungu, Mungu anapowapa watu wengine wa kushiriki kwenye huduma yao, kushiriki kwenye Ukristo wao, wanaogopa asije akajua na siri zilizoko ndani yangu ambazo sio nzuri. Kwa hiyo utakuta anapiga chenga. Na ndio maana nenda kaangalie Wakristo wengi sana hata wanapoona ndoto hawaendi kwa watumishi wao watafsirie ndoto, wanaenda kwa wapagani watafsirie ndoto. Kwa sababu wapagani ni watenda dhambi kama dhambi walizozificha ndani yao. Hivyo unanielewa eh? Hata wewe siku unafanya hivyo. Sababu kwa nini hujaenda kwa mchungaji wako? Unaenda kwa mtu ambaye hasali, alafu ni mtenda dhambi, alafu unaenda kumwambia habari ndoto ya Mungu inamhusu nini? Maana yake kuna kitu unaficha, wanuluni wasije wakakiona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu nitafsiri mwenyewe, nitafsiri mwenyewe. Mbona Mungu aniambie? Ngoja nikamuulize jirani yangu, mama fulani, si baba fulani. Ila asali. Yaani ubebe jambo la Mungu, wewe mtakatifu, unaenda kumwambia mpagani, kuna ushirika gani? Maana ndani yako kuna kitu hutaki wajue wanuruni ambacho umekificha kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwaleta, akaniambia Mungu ameniambia wewe ndio utanitafsiria ndoto zangu. Na aliposema namna hii, ile nasikia sauti yake, ghafla ile ndoto nzima ilikuja, hata alivyosahau yeye, ilikuja yote kwangu. Nikaanza kumweleza ndoto na tafsiri, na ilitimia baada ya muda mchache. Baada ya muda mchache ikatimia. Na wengi imekuwa ikitokea namna hiyo. Nafikiri hata nyinyi mkileta ndoto mmekuwa mkiona Mungu anaweza kuleta ndoto baada ya muda fulani inatimia kama hiyo, kwamba hii ya muda mrefu ni si kitu ambacho ninaweza nikajifunza au nikasomea darasani, au unaweza kujifunza darasani. Hiki ni kitu ambacho Mungu anaachilia automatically. Haleluya. Kwa ukiona ndoto hakikisha unamwambia Mungu. Ukiona hauna wa kumwambia, nenda kwa Mungu kamwambie, ni nani atatafsiri ndoto yangu? Nani atatafsiri ndoto yangu? Nani itakuwa wazi kwake? Usiangalie umesahau vitu vingapi. Wewe unachotakiwa ni kukumbuka kwamba umeota ndoto fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeweza kusema mazingira ya utakatifu ya mahali ulipo, na Mungu akiangalia mahali ulipo ili akusaidie, atakusaidia kwa njia ya ndoto. Lakini pia watu wengi hawaamini ndoto. Watu wengi hawaamini ndoto. Na hii imekuwa sababu ya kutokuokolewa kwao na Mungu. Imekuwa sababu ya kutokuokolewa kwao na Mungu. Kama ndoto imebeba nguvu za Mungu, unapoiamini ndoto ya Mungu na ukatengeneza mazingira yako kila siku, unapolala unatengeneza, Wale wavivu kuomba hii itakuwa ngumu sana kwao, lakini wale ambao wanapenda kuomba anaomba. Maana unapolala unatakiwa utakase. Unapojiegamisha ni kwenye kiti, ni kwenye kochi, takasa kochi lako kabla hujalala mahali hapo. Kwa sababu kama hakuna utakatifu, ndoto ya Mungu haiwezi kupita. Yanaweza akapita maono, lakini sio ndoto. Ndoto ndani yake inaweza kubeba uponyaji wa kila namna wa mtu. Ndoto inaweza kubeba uponyaji wa Mungu kwako wa kila namna. Uponyaji wa Mungu wa kila namna.
Mungu anapoona mazingira yameshindikana, hauna mtumishi, hauna wa kumsaidia, imefika mahali umekwama kabisa, na una kiu ya kumcha Mungu, na una kiu ya kuwa mzima, na una kiu Mungu akuponye, una kiu, ametumia njia zote, imekuwa ngumu, na anakuta ndani yako naamini Mungu anaweza kuhudumia katika ndoto, na unaamini kabisa Mungu yupo. Inapofika hatua hii, Mungu taota tu ndoto ghafla umepona, na unashangaa umepona, lakini uponyaji wake umekuja kwa njia ya ndoto. Haleluya. Uponyaji wake umekuja kwa njia ya ndoto. Kwa ndani ya ndoto inaweza kubeba uponyaji. Ukiibeza ndoto iliyokuja, unatengeneza tatizo kati yako na Mungu. Kwa sababu hata ya shetani watu ibezi, kwa sababu tunajua kabisa tumeshavamiwa. Ile kuota tu, kufanikiwa kuota ndoto ya shetani, umeshavamiwa tayari. Usijidanganye mpendwa wangu. Na ndio maana ndoto ya Mungu inapoingia ndani yake, kama kuna jambo la haraka la kufanya, utasikia msukumo mkubwa sana. Lakini hata kama kuna jambo jema linakuja au jambo ambalo limeshatokea, linatokea kwa jinsi hiyo, ujumbe uliokuja kwenye ndoto. Kumbuka, Mungu anaposema na wewe amekupa haki ya kupokea. Anaposema na wewe amekupa haki ya kupokea. Kwa hiyo anapozungumza na wewe una nafasi ya kupokea. Kwa ukiomba unapokea. Kule ndani ule utayari utasababisha upokee. Kwa ile ndoto inapokuwepo kule ndani nashangaa ghafla, hata kwenye miili yetu tu unaamka unakuta mwili wako uko sawa, sio umeharibika. Umeelewa? Maana nguvu za Mungu zinazokuja kwa njia ya ndoto zinakuja pia kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Ndani ya ndoto niseme mambo machache, ndoto ya Mungu. Mambo machache, mambo machache. Kuna ufahamu wa Mungu ndani ya ndoto. Kuna ufahamu wa Mungu ndani ya ndoto. Ufahamu wa Mungu ndani ya ndoto. Wa kukufunulia kujua mwongozo. Wa kukufunulia kujua mwongozo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, inabeba nguvu za Mungu. Ndani ya ndoto kunabeba nguvu za Mungu. Hapo nguvu za Mungu za namna tofauti tofauti. Sio moja, za namna tofauti tofauti. Sio moja, za namna tofauti tofauti. Za namna tofauti tofauti. Jambo la tatu. Jambo la tatu vilivyobebwa ndani ya ndoto. Unabii wa muda mfupi. Unabii wa muda mrefu. Unabii wa muda wa kati. Unabii unabeba unabii aina tatu ndani ya ndoto. Unabebwa unabii aina tatu ndani ya ndoto. Ndani ya ndoto. Ndani ya ndoto ya Mungu. Ndani ya ndoto ya Mungu. Ndani ya ndoto ya Mungu. Ndani ya ndoto ya Mungu kumebeba ufahamu wa kuthibitisha neno la Mungu uliolipokea. Ndani ya ndoto kumebeba ufahamu wa kuthibitisha neno la Mungu lililoko ndani yako, au wazo la Mungu lililoko ndani yako, au mpango wa Mungu ulioko ndani yako. Wazo au neno la Mungu au mpango ulio nao ndani yako ambao unapatana na Mungu. Haleluya. Haya ni baadhi yako mengi, lakini haya machache nataka najaribu kukugusia ikusaidie kule ndoto inapobebwa tu, inabebwa na vitu vyote hii. Kwa hiyo ni kibebeo kikubwa sana, tofauti na maono. Haleluya. Twende kitabu kile cha Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 18. Twende hapo. Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 18. Yeah. 33 10, anzia 14 tu.
Ndio. Sema kwanza hapo. Mungu ananena mara moja na mara ya pili mtu asivyojali. Twende. Twende hapo. Katika ndoto, katika maono ya usiku. Aha. Twende. Hufunua masikio, manake anawaelewesha watu kila wasichoelewa. Kuchukua neno la Mungu lililoko ndani yake na kulithibitisha kwa huyo mtu kwamba hakika ni Mungu aliyosema, hata kama ulisikia kwa mtumishi au kwa mtu. Oho. Aha. Akifika mahali anaona kabisa hili ni la kwangu wazo, anakubali. Lakini kama wazo sio la kwake, anaweza kusema katika ndoto, akaanza kusemesha namna hii ili akuokoe na mabaya yatakayokuja baada. Kumbuka Mungu anasema mambo ya mwisho kabla mwanzo. Haleluya. Ukiwa ndani ya mpango anakuambia matatizo yatakayotokea. Hakuambii uharibifu wa tatizo, anakuambia matokeo ya hilo jambo. Haleluya. Inatosha. Anayafunua. Anayafunua. Na ndio maana kuna wakati unaweza kupokea neno la Mungu alafu ukashangaa, hata kama umeota ndoto umesahau, lakini unashangaa asubuhi umeamka na furaha, unalifurahia lile neno kuliko kawaida, alafu unashangaa hii furaha na msukumo wa namna imetoka wapi? Ile ndoto ni kweli ilipita na ikasahaulika, na usahaulifu unatokana na mioyo ina shughuli nyingi. Wale wanaojishughulisha na habari zisizowahusu. Unataka kujua habari za mtaa mzima, unataka kujua habari zote za watu wote. We mpendo wangu, za kwako tu bado, ng'ang'ana na za kwako. Mioyo yetu inashughulika mno, inachoka. Hujamaliza hili unawaza lile, hujamaliza hili unawaza lile, yaani unawaza mambo tena mambo yasiyo na maana. Moyo unachoka kwa hasara. Yaani unaweza kaanza kuja, mbona yule pale na maisha yale, mbona yule na maisha yale. Ujiulize wewe kwanza, mbona una maisha hayo kwanza? Haleluya. Haleluya. Mawazo yaliyoko ndani hayana faida, hayana milango. Hata ukijua maisha yake inakusaidia nini? Mioyo inachoka. Lakini jambo la pili, dhambi, dhambi. Wale wapendwa wa kunungunika, wapendwa wangu wa kunungunika, wapendwa wale ambao wanapenda kulalamika, wale wapendwa ambao wanasema sitasamehe kabisa. Lakini sitasamehe, si wapo na wenyewe. Sitasamehe. Yaani mimi amenikosea sana, sitasamehe. Sawa, usisamehe, lakini kisasi chako ni moto unaokutafuna mwenyewe. Unapata raha gani sasa? Moyo ukishabeba dhambi na mawazo mabaya na visasi, moyo unaharibika, ni kama umeuwekea misumari. Kwa unaanza kulika ndani taratibu taratibu. Watu wengi ambao ndani yao wana visasi, hata akila ashibi, hata angekula vitu vizuri hanenepi. Yaani yupo kwa sababu ndani ya moyo kuna matundu makubwa ambayo hata virutubisho vya mwili hakuna pa kukaa. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wa namna hiyo unaweza ukakutana nao ukamuuliza ukashindwa kuelewa na miaka mingapi, kwa sababu sura yake imekunjamana, utafikiri ni kisalfeti kimekunjwa. Unajiuliza tatizo ni nini? Tatizo ni moyo ndani ameweka mambo ambayo kwa kweli mtu amemkasirikia mtu aliyekufa, anamkasirikia mtu ambaye hata angemsamehe isingemsaidia chochote. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mimi siji kumsamehe. Hey, wewe mwenyewe. Kwani wewe ndio mtakatifu sana? Eti wapendwa wangu, wewe umewakosea wangapi? Ha? Kwa wewe ndio bora sana. Mimi sitasamehe, sitasamehe, sitasamehe. Utasamehe wewe ni nani? Yesu mwenyewe alisamehe ingawa hukosewa. Sasa wewe unaokosea na wengine.
Yarida yuko nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo ukishaingia moyo ugumu kule ndani tayari. Lakini ngoja nikusemesha sababu chache kwa nini ndoto ya shetani inakuja. Ha? Haleluya. Nilikuwa nakusemesha kidogo upande wa Mungu. Ndoto ya shetani kwa nini inakuja? Ndoto ya shetani kwa nini inakuja? Ndoto ya shetani kwa nini inakuja? Yako mambo, yako mazingira yanayosababisha ndoto ya kipepo ipenye ndani ya mtu. Ya kwanza, wazo la mtu linapokuwa ndani ya moyo wa mtu. Wazo la mtu linapokuwa ndani ya mtu, wazo la mtu linapokuwa ndani ya mtu linafungua lango la shetani ndani ya mtu. Yaani namaanisha wazo baya, eh? Wazo, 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 wazo. Unajua kuna mwingine ana kasira, alafu akichaka tunza kale kasira, anaanza kunungunika peke yake, anafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe katika ulimwengu wa roho hakuna kizuizi. Shetani anaona. Biblia inasemaje? Shetani anatafuta humo na kule na mule na humo kwenye moyo. Na watu wengi wanashangaa, kuomba jana nimeomba vizuri sana na nimekemea vizuri sana na nimemuona Mungu, lakini nashangaa usiku nimeota ndoto mbaya ya shetani ambayo baada ya kuota imeniletea madhara. Nisikilize. Unaporuhusu wazo likaingia ndani yako, lolote ovu litafungua mlango wa shetani au roho za giza zitakuja sawasawa na mfumo wa wazo hilo. Kila lango linapofunguliwa linakuwa na mambo ambayo linaweza kupitisha. Kila wazo, hilo lango ambalo la wazo linakuwa na mambo ambayo inaweza kupitisha. Lipo lango la hasira au wazo la hasira, lango la hasira au wazo la hasira ambalo ndani yake linafungua au linaweza kupitisha mauti. Wazo au lango la hasira, wazo la hasira au lango la hasira lina uwezo wa kupitisha. Kwa kama shetani ataleta ndoto ambayo ndani yake itabeba na nguvu ya mauti, hata kama ni magonjwa ataleta ndani yake atakuwa yamebeba nguvu ya mauti. Yaani kanaweza kawa kagonjwa kadogo, lakini unaona kanataka kukutoa. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Ili lango linaweza kusababisha ile hasira inapofungua na ile wazo la hasira inapofungua na hii adui anapokuja anakuja namna hii. Kila silaha atayokuja nayo itakuwa kwa ajili ya kuangamiza nafsi yako. Namba moja. Yaani ile mauti baada ya kuingia na silaha zile zinazoingia kwa ajili ya kuangamiza nafsi yako, kuangamiza mwili wako, nafsi na mwili. Kwa unaweza ukakuta ghafla umepata madhara kwenye mwili baada ya kuota ndoto, unakuta ghafla mwili wako umechoka, mwili wako hauna nguvu, mwili wako ni mzito, mwili wako utafikiri sijui ulipigwa na kitu kwenye ndoto. Manake ile nguvu ilipoingia kule ndani imeenda kuleta madhara kwenye mwili wako na imeenda kuleta madhara kwenye nafsi yako. Lakini jambo la tatu, kila kinachoingia kwa njia ya hasira, yani wazo la hasira, ile mashambulizi ya ndoto yanayopitia kwenye wazo la hasira au lango la hasira, madhara yanayoingia ndani yako ni lazima yaingie kujeruhi moyo wako, yaani ufahamu wa Mungu utoke ndani yako. Na ndio maana watu wengi akiota ndoto ya kipepo akiamka anashanga, haelewi, hakumbuki hata mstari mmoja, hakumbuki hata baba yetu uliye mbinguni, hakumbuki chochote chochote. Anachokumbuka ni maumivu na uzito. Utafikiri kichwa kimetanuka, kichwa kimeharibika, utafikiri akili zimehama au zimekufa. Bwana asifiwe.
Yaani unaamka unaanza kusha, hii ni nyumba yangu. Unaanza kuangalia waya mmoja mmoja. Hii ni kumbe hii ni nyumba yangu. Ikawa kitulia ukiangalia kwambia, ah, kumbe niko kitandani pangu. Kwa sababu unapoamka hauelewi chochote. Kwa taratibu unaanza kukumbuka, kwa sababu madhara yake yameathiri moja kwa moja ndani, ufahamu ulioko ndani ya moyo umeathirika. Na ndio sababu ya wengi kuangalia, anakuta ghafla neno la Mungu alipo, ghafla msukumo wa Mungu haupo, ghafla kuomba hakupo, anakuta ameanza kulalamika. Ukiona umeanza kulalamika lalamika, ujue umevamiwa wewe, sio mzima. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mazingira namba mbili yanayoweza kufungua lango la ndoto ya kipepo: ardhi uliyoilalia au kitu ulichokilalia au kujifunika. Au kujifunika. Au kujifunika. Ukiwa umelalia kitanda ambacho kina maagano, kina nini? Kina maagano. Ambia kitanda na chenyewe kinakuwa na maagano. Ndiyo mpendwa wangu. Sasa kama ulibahatika umeolewa au hujaolewa au wewe ni binti, sababu za hicho kitanda kununuliwa zilikuwa ni nini? Mwanangu ananiambia uzinzi. Kama sababu zilikuwa ni uzinzi, kitanda hicho sababu ya kununuliwa, hicho kitanda kimebeba agano la uzinzi. Kama kitanda kilinunuliwa hakikuwa na sababu, hakikuwa na agano lolote, lakini baada ya muda kuna mtu alizini pale, iwe katika ndoto akawaza mawazo ya kuzini katika ndoto, alikuwa na waza na ndoto ikaja ya kuzini, na adui alipoona akafungua lango la uzini akashiriki naye, maana kile kitanda kimeingia agano la uzinzi. Kila atakayelalia ni lazima ndoto inayokuja kwa sababu ya wazo ya maeneo yale, uovu uliofanyika maeneo yale uweze kuja. Sasa nisikilize. Kuna ardhi, alafu kuna ulicholalia, alafu kuna ulichojifunika, sawa eh? Kwa hiyo kama wewe ulicholalia kina agano, kitanda kina agano nyingine, au godoro ulilolalia lina agano lingine, manake unaweza ukaota ndoto wakati ukaota siku moja, unaota ndoto kwa sababu ya kitanda, unaota ndoto kwa sababu ya ulichojifunika, unaota ndoto kwa sababu ya godoro, unaota ndoto kwa sababu ya ardhi ulionayo. Kama ardhi paliuawa mtu mahali pale na ile damu iko mahali pale, manake ndoto itakayokuja itafunguliwa ya adui ya mauaji ndani yako, au ya kisasi cha kuua watu ndani yako, au kupigana na watu ndani yako, na hiyo ndoto itaachilia nguvu ndani yako na maarifa ya kupambana na watu au kuwakomesha watu. Hiyo namba moja, kwa sababu ya ardhi. Namba mbili, godoro lako lilibeba agano gani? Na magodoro mengine huwa tunapewa kwenye harusi kama sisi tuliooa. Mengine unakuta ameenda kununua mume wako au mke umeenda kununua, lakini sababu za kununua ni nini? Kwa sababu inawezekana ulinunua kwa sababu ya kisasi cha kumkomesha mume wako na wewe uonekane unazo. Ninapopeleka lile godoro limebeba agano la kisasi. Haleluya. Bwana, mbona mnachoka? Na ndio maana kuna watu wengi huwa wanashangaa, kila akiota ndoto amelala chini, akiota sio amelala wapi, amelala wapi. Mungu anafika mahali anakuambia hata unapolala ni pabaya, afadhali ungelala chini. Biblia inasema kama wanandoa kitanda kiwe safi kiombe vipi ambao sio wanandoa? Maana anataka kuniambia madhara yaliyoko ni yale yale. Haleluya.
Hata kama godoro ulibeba walizini watu watatu, maana kuna maagano matatu ndani. Sababu za kuzini zao ndio maagano yenyewe yaliyoko ndani mle. Kwa zile sababu unapolalia zinaingia moja kwa moja, adui anaachia ndani yako. Ndani yako naingia maarifa ya uzinzi wa aina tatu kwa wakati mmoja. Nakumbuka kuna wakati mmoja niwahi mwambia mtu, mwambia ombea sana kitanda chako, ananiambia kitanda kwani na nini? Nikamwambia ombea sana. Sasa alipoingia kwamba nashangaa roho za giza zinatoka, anasema mimi nilikuwa nalala siku zote, kumbe palikuwa na roho za giza kwenye kitanda changu. Kilikuwa cha kwako kwa namna unavyoona, lakini kule ndani kulikuwa na vitu vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana unakuta kuna watu wengi wakilala vitandani wana hasira wakiamka. Nenda kaangalie sababu zao. Magodoro yao mengi yalikuwa walinyang'anyana, Yalikuwa ya ugomvi, hayakuwa ya amani. Sio ndivyo wapendwa wetu? Haleluya. Na linawezekana likawa la kawaida, ulinunua vizuri kabisa, lakini ghafla siku moja mkagombana na mtu kwenye godoro, ghafla ile agano linakaa kwenye lile godoro. Kwa kila ukiamka hasira. Na ndio maana ukiangalia wapendwa wengi, watu wengi, kama kuna kitu wanafanana kama wanyama ni kwenye hasira. Wachache wamepona hasira. Eti wapendwa wangu, hasira, hasira. Ni kama tungekuwa tunasoma kwenye kuta za nyumba za watu, basi maneno ya hasira angekuwa maneno mengi sana kuliko ya faraja kwenye hizo nyumba. Maneno ya magombano yangekuwa yamejaa kama rangi kuliko maneno ya amani kwenye nyumba hizo. Sababu ni nini? Angalia wanapolala, vitanda na magodoro wanayolalia ni magodoro yaliyobeba hasira na visasi. Pana machozi ya watu. Unakuta lilia wa kwanza, lilia wa pili, alinungunika wa tatu, wa nne, wa 50, wa 100. Magodoro yenyewe ya share haya ya cha wote haya. Kwa talalia mjomba, binamu, jirani, mgeni, sinani. Sasa mwingine alikuwa anatokea pale kuanga. Kwani wote wako salama mpendo wangu? Yaani pale ndo kilikuwa ngazi yake ya kutokea, kwa sababu hawezi mchawi kutoka mahali kama hajabadilisha mahali pale pafanane na yeye. Maana ardhi inaweza kumzuia au godoro linaweza kumzuia asipae. Na anachokusemesha mizigo. Unashangaa ghafla lazima afanyie matambiko anapolala, kwa anapoanzia pale iwe madhabahu. Kwa unapolala unashangaa unalala kwenye madhabahu ya kipepo. Ukilala hivi unashangaa uko kwenye kuzimu, si uko wapi? Ukilala unashangaa si uko baharini. Nimelala nyumbani. Lakini kwenye ndoto naona niko si baharini, siko wapi? Nenda kaangalie, angalia lango lililopo mahali hapo. Yaani nikifumba macho tu nyoka zimejaa hapo. Sio nyoka. Nenda kaangalie ulipolala. Sababu. Sasa unakuta aina ya rangi unayojifunika. Sasa fikiria, unakuta mtu anashuka jeusi, mto mweusi. Rangi nyeusi inawakilisha utawala wa giza. Si ndivyo watu wanangu? Umefunika na kitu cheusi. Tukienda kwenye Isaya 38, sijui kama nitapata nafasi ya kusoma, inaeleza kama umefunikwa na vitu vyeusi na maono yenu yamekuwa hayapo. Hakuna anaweza kufasiri. Kazi kweli kweli. Blanketi nyeusi, shuka nyeusi, ulipolalia peusi. Umaichukua nyumba yako kaweka mapazia meusi nyumba nzima, afu kaingia, afu katulia ukaanza kutafakari. Yaani unamwona shetani mzima mzima huyu hapa. Yaani ukikaa hivi unaanza kufikiria mganga ya kienyeji anaweza kaingia hapa akasema panamfaa. Ukitazama namna hii. Haleluya. Haleluya. Ukienda asili ya uganga ni zile kaniki nyeusi, eh? Si ndivyo? Sasa fikiria umefunika cheusi, kini cheusi, uko peusi. Unafikiri ndoto itakayoota humo ndani inafananaje?
Na ndio maana ukienda kibiblia imeeleza rangi za kutumia. Katika rangi za kutumia hatuna rangi nyeusi, hatuna. Haleluya. Hatuna. Sasa hilo mnashukurika kina mama. Nimesema rangi. Lakini jambo la pili, watu wengi wanapenda kuchukua mashuka ya mtumba. Nyosha mkono mshuka mtumba. Twende, nyosha, nyosha, nyosha tu. Mashuka ya mtumba oye. Twende. Ah, sawa. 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 Zile nguo ina maana ya utukufu. Tuko pamoja? Ina maana nini? Ile nguo aliyekuwa anavaa alikuwa mtu wa namna gani? Alikuwa wa jinsi gani? Alikuwaje? Kama huyo mtu alikuwa na ukahaba ndani na alilalia shuka na alifanyia ukahaba hiyo shuka, maanake agano la ukahaba liko ndani ya ile shuka. Ukahaba ulio wa namna hii hauwezi kutakata kwa kuifua shuka wala blanketi, hautakati. Lakini kuna mengine yametoa, kuna watu walikufa walipoyakusanya wakaamua kuyatoa. Mimi nimewahi ona namna hii. Wanakumbuka kuna wakati tuliwahi pata, kuna mtu aliwahi leta, kilikuwa kitambaa cha mezani kama sikosei, eh? Kilikuwa kitambaa cha mezani. Tumeweka namna hii kwenye vyombo karibu madhabahuni. Nataka kwanza kuomba, nashangaa ghafla ninaona mauti, naona na vitu vingine. Najiuliza tatizo liko wapi? Naenda kushika, nimuulize Mungu nini alichonionyesha ya huyo mtu aliyekuwa anatumia na alivyokuwa anatumia. Nilikata kata nikasema kachomeni. Wewe umebeba nguo ya mtu ambaye ameumwa mpaka amekufa, amefia hiyo nguo, na wewe umeibeba, umeifua, ina roho ya mauti, alafu unaingia ndani unaenda kuifunika na roho ya mauti iko ndani yake. Mimi sisema zote ziko hivyo, lakini najaribu kueleza. Umejifunika shuka ya mtu aliyekufa. Roho ya mauti, Biblia inasema roho ya mauti ilipoinuka na roho ya kuzimu ikainuka katika Ufunuo 6. Hizi ni roho zinazofuatana kila zinakoenda. Ukiona kuna mauti ujue kuna kuzimu, manake mauti kishaua inakupeleka kuzimu. Vinafanya kazi pamoja. Na roho za kipepo na mauti ni kitu hiki. Umejifunika blanketi, shuka la mtu aliyekufa lenye mauti ndani. Utaota nini? Kumbuka ile ndoto inayokuja inabeba na kifo cha halisia, nguvu ya mauti. Na ndio maana ukiamka unashangaa, moyo una hofu, hata ukiona watu unatetemeka. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya mauti iko ndani yako. Hivyo najua haujaangalia vizuri hizo nguo. Unajua wale wenzetu hawapendi uchafu. Unajua alipiga labda mke wake na akaona damu zimeruka mle ndani, na akaamua kusafisha nguo zote ili asiingie hasara kwa sababu zilikuwa bado nzuri, ili arejeshe gharama kidogo. Anaamua kupeleka, anasafisha. Kwa itafuliwa na mashine, inapekwa na, kwa hiyo ndani yake ina damu ya mtu. Haya, niambie, mtakatifu wa Bwana ndiye amelaza kichwa chake hapo. Mtakatifu wa Bwana amelaza hapo. Juu kuna, chini kuna godoro la namna hiyo. Juu kuna shuka la mtu aliyekufa, juu kuna blanketi la mtu ambaye sijui ilitokea nini huko. Nataka uvute picha, uvute picha mpendwa wangu. Nini kinatokea? Haya mambo matatu. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa maagano, na kile unachokifanya kinasimama. Mimi nashangaa watu. Wewe nikisema uchukue blanketi ya ndugu yako aliyokuwa analalia mpaka anakufa, huwezi kulalia. Sasa ndio hivyo. Lakini mbona za wazungu mnalalia? Au kwa sababu mjaona wanapokufa? Kwani ile ya ndugu kufua ukaendelea kulalia kuna shida gani? Kwani hizi zingine mnazikubali? Utaota vitu vya kutisha tisha atakufuata. Sasa mbona hizi za wazungu mnalalia?
Ya Tanzania ukilalia ya mtu alikufa kunaleta shida. Vipi ukilalia ya mtu wa nje? Kunakuwa kuna shida eti? Mapepo ya wazungu yatakusamehe? Vyanzo vya ndoto. Ndoto inapokuja inabeba vitu sawasawa na lango lililoko ndani. Na ndio maana kuna watu wameamka na roho ya uaji. Hebu fikiria kwa akili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja tutete kidogo. Nimepata blanketi ya mtu aliyekufa Ulaya, ninayo. Nimepata hicho kitanda cha ujanani kimefanyia uzinzi mwingi hapo hapo. Nikisema cha ujanani naelewa. Nimepata godoro lenye ugomvi na ndugu, limepatikana kwa kweli kwa shida kweli kweli. Ninalo hapo godoro. Alafu ghafla mtoto anakuja kuzaliwa anapatikana kwenye kitanda. Huyo mtoto anakuaje? Unajiuliza, ni wa hapa, ni wa mimi na mke, ni wa mwingine? Na ndio maana tukaangalia kizazi kinatokea cha ajabu kweli kweli. Nenda kaangalie walikopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zile ndoto zinapokuja zinabeba. Kwa ndani ya ndoto ya kipepo inaweza kuleta tabia za kipepo sawa sawa na lango lililofunguliwa. Lango lililofunguliwa. Lango lililofungua na ikapita. Hata ingekuwaje, hata kama ninasafiri sehemu, ninapotaka kulala ni lazima niwe na vitu vya kulala kabisa. Hata kama ni guest nitatoa vitu vyote. Bora nijifunike ngumi au sikio nifanye mkesha wa kuomba. Niwe naomba, lakini sio nilale mahali kama hapo. Ukilala ukiinuka hivi unashangaa ulivyo vyote ni kama imechanganyikiwa akili. Unajua na kusemesha haya mambo ya kusaidia kukutoa, ya kusaidia kukutengeneza. Kuna wakati upako wako unapotea, kuna wakati Ukristo unapotea na uelewi kwa nini unapotelea, lakini kumbe unapotelea kitandani kwako unakolala. Unajua nilikuwa na upako, lakini nilipolala nimeamka mwingine. Nashangaa jana nilikuwa vizuri kabisa, lakini ngoja niamke tena. Ukilala asubuhi, unapoamka mchana utafikiri umetoka kwenye ugomvi. Umeinuka utafikiri chui ametoka ameparuliwa huko. Yesu yupo. Uwe nenda kwenye kitanda chako ukafanya zoezi, utagundua tu. Ukalale kabisa, jiachilie, ukiinuka hivi ukaangalia na haya maandiko utajijua kama kitanda chako moja ya kitu kilichoko hapo hapako salama. Solution yake, hakikisha unaombea kile kitu kimoja. Chukua mto wako mmoja, ombea vizuri. Tena hii yenyewe tunayoyasaidia Tanzania, saidia maskini. Ndio migumu, sio mnasema migumu eh? Si ilikuja kipindi cha vita Idi Amin eti? Si ndio alianza kutetea mitumba? Saidia Tanzania. Nisikilize. Ombea kitu kimoja kimoja. Ombea godoro peke yake ili Mungu apate kusema na wewe. Ombea godoro peke yake mpaka upate majibu, mpaka upate. Mwingine anasema napataje majibu? Amani ya Bwana ikuthibitishie kwamba sasa iko salama. Haiko salama, endelea kuombea. Mto peke yake. Chukua shuka, kama una mashuka si tunajifunika, chukua la kwanza pale. Changanye, usichanganye. Ombea shuka moja mpaka usikie ndani kusema yes, nimetakasika. Lakini mimi Mungu mengi aliniambia ana. Nikaanza kuwakataza wanangu kutumia vya mtumba. Nafikiri mnakumbuka eh? Chukua blanketi lako, omba. Na wewe ambaye inawezekana umenunua kabisa, lakini unatakiwa ukaombe. Ombea kabisa. Inawezekana mwenyewe uliacha machozi, uligombana na mtu mle ndani na ile ikabaki yakawa yale yale. Haleluya. Ombea kisha mpaka inatakasika. Unasikia kule ndani yes, yes. Ombea. Ukimaliza hapo, shuka kwenye godoro. Takasa kule, fua kwa maombi kweli kweli. Fua mpaka mikono ichubuke. Maana uchafu tunaoacha kwenye blanketi ni kasheshe.
Mawazo mabaya, hasira za watu, ugomvi, madeni. Yaani kuna roho za madeni haziishi kwa sababu tunalala kwenye sehemu yenye madeni, ina maagano ya madeni. Yaani kuna maroho mengine ya umasikini yako mle kwenye vitanda. Pole mwanangu. Kimekuwa kizito sana. Wanangu, wazo la biashara, wazo la Mungu la mafanikio linatokana na mtu ambaye ametoka mahali penye wazo zuri. Tuko pamoja? Amelala vizuri, ameota vizuri, ana furaha. Sasa wewe umefika mahali, umetoka mahali pale. Hivi kuna wazo jema linakaa kwa mtu? Sio umasikini huo. Ukilala ukiamka unasahau mipango yote. Hata mmoja anajisahau wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiuliza hivi niko wapi? Niko Mbeya, niko wapi? Au ni kule kule ambako nilikuwa naota. Chukua kimoja kimoja. Chukua kitanda, kitanda ombea kama roho, takasa mpaka usikie amani kwenda nisema vyote vimetoka. Shuka kwenye ardhi unapo. Kemea, piga kila malango ya adui pale. Tutajifunza namna adui anavyopitisha malango kwenye nchi na kuleta madhara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukiangalia kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4 na ile sura ya na ule mstari wa 7 utaanza kuona, kama unaweza kanisomea mfululizo yoyote mistari mitatu. Kwa unaweza kuanza kuona kule ndani. Shughulikia haya. Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 3 na wa 4 na ule wa 7. Soma yote mfululizo. Mstari wa 3 wa na wa 4, alafu taruku nenda wa 7. Mhubiri sura ya 5. Eh? Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Ndio. Mm. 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 Inatosha. Kuna ndoto zinatokana na kushindwa kuwa na utulivu. Yaani nilisema mwanzo Yaani sasa wengi wanasema ni ndoto, lakini hizi kwa namna hii ningeweza kusema maono ambayo yanakuja kutunza kumbukumbu ndani. Mchana amevurugika kweli kweli, alikuwa na mambo mengi. Anapotulia mwili na kawaida ya kurejesha kumbukumbu moja baada ya jingine, unaanza kuota yale aliyofanya mchana. Sawa eh? Hizo ni shughuli, mpendo wangu, ni shughuli, ni shughuli. Lakini anasema mambo yanapokuwa mengi sana yanaua utulivu kule ndani, na kwa sababu ya mawazo mabaya ndani, ubatili, haleluya, unafungua ndoto nyingi nyingi. Sasa mimi nilijumulisha pale kwamba huu mlango, huu mlango pale amejumlisha, amesema ubatili wa mambo mengi. Sawa? Nikisema ubatili unaelewa? Inafungua ndoto nyingi nyingi. Anasema wewe umche Mungu, manake upunguze mambo mengine, uwe mtakatifu, achana na mambo mengine. Adui akishagundua wewe unamcha Mungu, umekaa unatafuta sana utakatifu na unataka kuwa msafi, atatafuta njia ya ndoto ili kuharibu, ili upate mkanganyiko wa rohoni mwako, ile kushindwa kutafsiri na mambo mengine, kuvuruga kule ndani na ile ndoto kukuendesha, kupata hasira na kadhalika, inasababisha usiwe na utulivu wa Mungu. Haleluya. Hebu simama. Simama. Maana tunaweza tukakesha hapa kwenye ndoto. Kwa yako mambo mengi sana ambayo siyagusia, lakini nimetaka ya kuwapa kama misingi ya kuwasaidia. Lakini ufahamu kwamba ndoto pia unatakiwa Unatakiwa kuombea malango ya ndoto ili adui asifanikiwe kuharibu. Sawa eh? Omba kwa ajili ya malango na hii tutaenda kuomba. Yako magonjwa mliyopata kwa sababu ya ndoto, yako kuna tutabia mmetupata kwa sababu ya ndoto, tena tubaya. Wengine huko mnakolala, wengine ndio hayo mablangeti sijui mashuka, wengine na mtumishi kila ukiniombea bado naota ndoto za wafu. Tatizo sio kwamba upako haupo, tatizo ni kwamba unapolala unalala pa wafu. Yaani nashangaa mtumishi, tabia hii kila siku mimi na hasira, na sio shida hasira. Shida unapolala wewe ni mahali ambapo mtu alipigwa na alikufa. Wastahili wewe Bwana. Na mwabudu Mungu kidogo, alafu tutaenda kuomba. Sawa? Ombea kila tabia ambayo iliingia kwa njia ya ndoto. Ombea kila tabia iliyoingia kwa ndoto.
Wastahili wewe Bwana.
Tutakemea, tutaomba. Ila sasa tutaabudu kidogo. Yes, Lord.
Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
Wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
Oh, wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
Yesu kupokea,
Kupokea utukufu.
Yesu wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
Oh, wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
Tunasema wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
Oh, kupokea,
Kupokea utukufu.
Hebu funika macho yako nisikilize kidogo. Si kila mmoja anaweza kupata msukumo wa kuomba juu ya jambo hili. Lakini ukifika mahali ukakumbuka kwamba shuka unaojifunika ni la wafu, lango la mauti liko kwenye kitanda chako, lango la magonjwa liko kwenye kitanda chako, lango la hasira liko kwenye kitanda chako. Mnashindwa kupatana na kila unayelala kwenye kitanda naye, kila anayesogea karibu kwenye kitanda nawe, unashangaa hasira na wakata ukiwa peke yako. Lango, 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 lango la mabaya, lango la matatizo, lango liko hapo kwenye kitanda chako. Ribo shekenterebo siama. Imefika mahali unashindwa kumwabudu Mungu, maana ukienda kulala hali yako ya kiroho inaanguka. Ukiamka unamtafuta Mungu, ukimpata Mungu, ukilala kwenye kitanda chako, maana mahali pachafu Bwana haingii, pana mauti, pana magonjwa, pana tabia mbaya za kila namna. Bwana anasema takaseni, takaseni mioyo yenu, maana ni vyombo vya Bwana. Anasema hata mnaochukua vyombo vya Bwana jitakaseni. Na Biblia inasema nyinyi ni watakatifu, nyinyi nimewaita ni hekalu takatifu, na mtu akilichafua akiliharibu, nitamuharibu huyo mtu, sitakaa naye. Ndani yetu mawazo mabaya yamekuwa akijenga matatizo ndani yetu. Riamandeboshiketa ramanda, nenda kaombe ndani yako, kaombe ndani yako, kavunje, haribu, haribu, naomba omba ndani yako kila roho za giza, kila roho za giza, kila magonjwa ambayo yamepita kwa njia ya kitanda, kwa njia namna hii, kwa njia ya ardhi, kwa njia ya mahali unapolala, kwa njia ya mahali ulipokaa. Ndio katarebosia mandereboshi. Operation ya damu ya Yesu ipite ndani yako.
Kuharibu kila magonjwa na tabia zinazotokana na mashambulizi ya ndoto ya kipepo na magonjwa yote ndani yako, kila uharibifu uliopangwa na adui uliopitia ndoto na kuleta uharibifu ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila tabia mbaya, kila magonjwa ya mioyo, kila magonjwa ya nafsi, kila matatizo. Kantarebusia manderebushi. Yes, yes. Omba, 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 omba kwa ajili yako. Kila magonjwa yaliyoingia kwa njia ya ndoto, kila matatizo yaliyoingia kwa njia ya ndoto, kila uharibifu ulioingia kwa njia ya ndoto, kila mawazo mabaya yaliyoingia kwa njia ya ndoto, kila uharibifu wa kila namna ulioingia kwa njia ya ndoto, moto upite uangamize ndani yako, moto upite uangamize ndani yako, uangamize kila mahali, uharibu hayo malango ndani yako, ndani yako, ndani yako. Yes, yes. Haribu, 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 haribu. Haribu, haribu. Inawezekana adui alipitia kwa njia ya ndoto kuharibu mipango ya maisha yako. Alipitia ndoto akaharibu familia yako. Alipitia ndoto akaharibu watu walio karibu na wewe, ndio. Kantaribu sia manderebush. Riko kuria mandrawasia. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Kila mitego, kila kazi za adui, kila mifumo ya adui ambayo yametumia ndoto na kuharibu maisha yako, yale mawazo mazuri ya kimungu ndani yako ambayo adui alitumia ndoto, alipopita kwenye ndoto akaua mawazo ya Mungu ndani yako. Kantariko kuyamanda.